Naomba tu niahidi tu kwamba na mimi ndawaunga mkono kwa shilingi milioni 3 na ndatoa keshi milioni 1, na wiki hii nitahakikisha hizo fedha zingine zinawafikia ili muende mkatimize ndoto yenu. Hichi kidogo mnakwenda kupata, naomba kiende kafanye kile kazi mliokusudia. Na sisi tumewasupport, tumewaunga mkono. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba nitampa Mheshimiwa Mary wiki hii mpaka mwishoni nitampa hiyo milioni 2. Tunaye keshi mezani milioni 3,100,000. Tunaye ahadi milioni 5,170,000. Tunaye ahadi vile vile mbuzi 27. Kwa hiyo ukichukua ahadi na keshi zinakuwa harambee yetu hii ni milioni 8,270,000 na mbuzi 27 na ng'ombe moja. Mtakapokuwa tayari mnataka mkopo halmashauri, hiyo ni maelekezo ya serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Mama Samia kwamba tutoe mikopo yenye tija. Mkienda mkaandika mradi mzuri mkaleta hata kama ni milioni 30, nataka niwaahidi mbele ya hadhara hii, niko tayari kuwasimamia mkapata mkopo zaidi ya milioni 30, mkajiendeleza, mkajenga nyumba nzuri, mkafanya biashara nzuri.
Mwenyekiti wa halmashauri yetu, asante sana kwa zoezi hili umekuja kulifanya hapa. Tunakushukuru sana pamoja na timu yako, asanteni sana. Mungu awabariki na waongezee pale mlipotoa. Walinieleza kwamba maana mke wako ni mweka hazina wetu wa hiyo shirika letu, wakaniambia yule kijana ambaye ni diwani wetu anaitwa Kadogo, ukienda kwake anakutimizia shida zako zote ulizomfuatilia. Hongera sana mheshimiwa. Alafu nilifurahi sana, tuna mkopo tuliopata sisi mwaka jana wa milioni 7. Tulihangaika sana, lakini tulipofika ofisi yako kesho yake tukaitwa tukaenda kupokea mkopo. Hongera sana mheshimiwa kwa kuwa mtekelezaji wetu.
Wamama wameona ni muhimu kukaribisha waheshimiwa madiwani ambao wamewachagua kuja kuwasapoti kwa kile wanachokifanya. Kazi yetu kubwa ni kuinua vikundi vya kina mama viinuke kiuchumi.
Na ninafurahi sana kwa maana wamama wa Moita wana jitihada kubwa sana, wanajitahidi sana licha ya kuwa wako mbali na maji na barabara, lakini mko mbele muda wote.
Niseme kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri umetuheshimisha sana. Umetuheshimisha sana kakaangu, na tumeona upendo mkubwa sana juu yako. Tangu tumeingia sisi madiwani wa viti maalum, Moita peke yake nafikiri ni vikundi kama 7 au 8 kama sikosei, sasa hivi wana mikopo. Kwa hivyo pia nichukue nafasi hii pia kuendelea kumshukuru mwenyekiti, kwa sababu kila nikimwambia mwenyekiti naomba kikundi fulani cha Moita wapate mkopo, amekuwa akinisikiliza.
Kushukuru mwenyekiti kwa sababu umekuja kumsupport mimi.
Toa pesa.
Sasa kwa sababu sijitetei, lakini niseme tu kwa kweli, na mimi nitaunga mkono mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa shilingi 300,000. Ninayo kesho 50,000, kesho kutwa natoma nyingine.